باب استقبال القبلة. قبلة المسلمين هي الكعبة المشرفة التي هي عنوان توحيدهم ووحدتهم ومتجه أنظارهم وملتقى قلوبهم وأرواحهم.
Almusharrafa
وقد جعل الله هذه الكعبة قياما للناس
fi ahwali dinihim wa dunyahum
في أحوال دينهم ودنياهم
wa amnan lahum
وأمنا لهم عند الشدائد، يجدون في ظلها الطمأنينة والأمن والإيمان، وبقاؤها تحج وتزاد هو علامة بقاء الدين وقيامه. وكان النبي صلى الله عليه وسلم قبل الهجرة
Kaabata
يستقبل الكعبة وبيت المقدس معا على المشهور. فلما هاجر إلى المدينة وفيها اليهود اقتصر على استقبال بيت المقدس 16 شهرا، وكان يتشوق إلى استقبال الكعبة أشرف بقعة على الأرض. وأثر أبي الأنبياء وإمام الحنفاء إبراهيم الخليل عليه السلام،
wasurifat.
فصرفت القبلة إلى الكعبة في السنة الثانية للهجرة. واستقبال القبلة في الصلاة ثابت في الكتاب والسنة والإجماع، وهو شرط للصلاة لا تصح بدونه إلا عند العجز أو للنافلة على الدابة، كما سيأتي في هذه الأحاديث إن شاء الله تعالى.
Iqra alhadith.
الحديث 65 عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح على ظهر راحلته حيث كان وجهه يومئ برأسه، وكان ابن عمر يفعله. وفي رواية كان يوتر على بعيره. ولمسلم غير أنه لا يصلي عليها المكتوبة. وللبخاري إلا الفرائض.
Naam, ndugu zangu, bado tunaendelea katika kubainisha masharti ambayo yanatakiwa mwenye kuswali ayakamilishe ili sala yake iwe imekamilika. Kule mwanzo kule tulianza na sharti ya kwanza ambayo ni usafi baada ya nia. Nia ndio sharti ya kwanza ili swala yako ikubaliwe, kuwa na nia ya kuswali kwa ajili ya Allah, alafu kisha uwe tahir, uwe msafi, uwe na tahara, mwanamume au mwanamke. Mwanamke asiwe kwenye zile nyakati ambazo haruhusiwi kuswali, na mwanamume pia awe na tahara, asiwe kwenye janaba na awe ni mwenye udhu. Hiyo ni sharti ya sala. Ukisali bila tahara hauna sala. Leo tunataka kuingia kwenye sharti nyingine ya pili katika sharti ambazo zinalazimisha sala ya mtu kukubaliwa na kusihi, ni kuelekea kibla, na kwamba kuswali pasina kuelekea kibla haina swala, hasa itapokuwa swala ya faradhi. Swala ya faradhi ni lazima uelekee kibla. Naam. Kwa hivyo kibla ya Waislamu, qiblatul muslimina, kibla ya Waislamu ambapo wanaelekea ni Kaaba almusharrafa, alkaaba tukufu, ndiyo kibla ya Waislamu wote, kama alivyosema Mtume, albaitu qiblatukum ahyaan wa amwata. Albait anakusudia alkaaba, ndiyo kibla yenu, sawa mmekuwa wazima Au mmekufa, kibla yenu ni Al-Kaaba. Kwa hivyo Waislamu mwelekeo wao kwenye ibada zao wakiwa hai na makaburi yao wanapozikwa wakishafariki ni kuelekea kibla, kama alivyosema Mtume kwenye hadithi ambayo mmesomewa kwamba albaitu qiblatukum ahyaan wa amwata. Tayib, kibla Waislamu hiya alkaabatu almusharrafa allati hiya unwanu tauhidihim wa wahdatihim, ndio anwani ya umoja wao Waislamu wote wanaelekea qiblatun wahida. Kibla Waislamu wote ni moja. Wa mutajahu andharihim, na ndio macho yao yanaelekea huko. Wa multaqa qulubihim wa arwahihim, na ndiyo makusanyio au makutanio ya roho zao na nyoyo zao ni huko wanapokwenda kwenye ibada zao tukufu ya hija na umra, kutoka sehemu zote duniani. Kila mtu anaota au analia afikishwe sehemu kama hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, kibla ni sehemu au ni nafasi inawajumuisha Waislamu wote kuelekea hapo. Waqad ja'ala Allahu hadhihi al-Ka'bata qiyaman linnas fi ahwali dinihim wa dunyahum. Allah subhanahu wa ta'ala aliijalia hii Kaaba iwe ni nguzo ya maisha ya watu, na hasa Makuraish. Alijalia Kaaba iwe ni msimamo au ni nguvu ya maisha ya watu katika dini yao na kwenye dunia yao. Na hasa Makuraish wakati walivyokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hum sanadat sadanatul bait, walijulikana kwamba wao ndio wasimamizi wa hiyo Alkaaba. Walikuwa na sauti kubwa na jina kubwa, na walikuwa wanaokopwa na Waarabu wote kwa sababu wao ndio walinzi wa Alkaaba. Natokea Allah subhanahu wa ta'ala alinusuru Alkaaba kutokana na mashambulizi ya Abraha al-Habashi alipokuja na malengo ya kuivunja Alkaaba, Allah akamdidimiza. Iliwapa hadhi Makuraish, hawakurudi tena kuokopa, yani kuonewa au kuchezewa na mtu yoyote. Katika historia walibaki kuwa ni watu waheshimiwa. Kila mtu akiwaona Makuraishi anawavulia kofia, kwa sababu anasema hawa ni watu wakubwa, hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapigania hawa kwa kuwadidimiza maadui waliokuja kuvunja nyumba wanaisimamia Maka. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Quraish, ukiona sura ile maana yake ukitazama inakuonyesha wazi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa Makuraish hadhi na heshima na daraja kupitia Al-Kaaba ambayo Allah aliisalimisha na vitimbi vya wale walikusudia kuivunja. Pale msema ila fi Quraish ila fihim rihlata ash-shita'i was-sayf. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliisalimisha Al-Kaaba isivunjwe na Abraha. Na hii aya au sura hii kama wanavyosema wanafasiri ni imtidad. Kuna wale wanasema ni imtidadi ya Suratul Fil, ile sura yako juu, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Pale Mwenyezi Mungu anaeleza namna alimdidimiza Abraha na watu wake wakadidimia, faja'alahum ka'asfin makulin, walididimizwa akawasagasaga wakawa kama majani yametafunwa na yakatemwa. Kwa nini yalitokea hayo yote? Liilafi Quraish, liilafi Quraish, ili mazoea ya Makuraishi ya misafara yao na hadhi zao na daraja zao na heshima yao iendelee. Walikuwa na msafara wakati wa kipwa na masika, wanakwenda upande wa Sham, na wakati wa kipwa wanakwenda upande wa wa Habasha, kwa sababu maji ya bahari yametulia, wanapeleka mazigo yao na misafara yao kwa ajili ya kutapeleka mali na kuleta biashara mpya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia wao kuwa na huyu usalama na amani, kuwa wao ni walinzi na wasimamizi wa Kaaba. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliwazindua, faliyabudu rabba hadha albayt, walitakiwa wamwabudu Mola wa hii Kaaba ambaye aliwapa hiyo heshima, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, alimwalisha amewapa chakula kwenye njaa ambao ukiangalia Maka hakuna kilimo, hakuna chochote, lakini walikuwa wanapata mazao ya vyakula mbalimbali kutoka huku na kule, watu wanaleta. Allah akawapa amani ya usalama, wakawa hawaguswi, hawaudhiwi. Mali yoyote ambayo inajulikana ni watu wa Maka, hakuna jangili anaiziwia njiani, inakwenda mpaka inafika kwa usalama, kwa sababu wanajua hawa ni watu wa kwenye Kaaba. Kaaba ilijulikana fadhila zake na utukufu wake kabla hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajazaliwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndio anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alijalia Al-Kaaba ikawa ni nguzo ya watu kwenye dini yao na maisha yao. Dini yao wanakusudia Makuraish, yale waliokuwa wakiyafanya pale Maka na nini yalikubaliwa na watu wote, kwa sababu wao ndio walinzi wa Al-Kaaba, na pia wakapata maisha kutokana na Al-Kaaba, wanafanya biashara zao hazivamiwi, misafara yao haiguswi, kwa sababu wao ni walinzi na wasimamizi wa Al-Kaaba. Naam. Wa amnan lahum inda shadaid, Allah alijalia Al-Kaaba iwe ni amani yao wakati watu wote wana hofu, wana matatizo, wana shida, lakini wao wana utulivu kwa sababu hakuna yote atakayekuja kuwashambulia wakikimbilia kwenye Al-Kaaba. Naam. Yajiduna fi tumani wa yajiduna fi dhilliha at-tumaninata wal-amna wal-iman, kwenye kimvuli cha Al-Kaaba, sehemu inapatikana Al-Kaaba, wanapata utulivu baada ya imani kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajalia pawepo utulivu kwenye roho za watu na pawe amani na pawe imani kwa watu, kwa sababu ya eneo hilo tukufu. Watu wanapokwenda hija, Mwenyezi Mungu anawajalia kupata ibra na mafunzo na ukumbusho, anawatoa hapo wamebadili nafsi zao kutokana na yale wameyashuhudia kwa macho yao. Wa baqauha tuhajju wa tuzaru huwa alamatun baqai dini wa qiyami. Al-Kaaba kubaki siku zote inatembelewa na mahujaji, inatembelewa na wenye kufanya umra, basi ni alama ya kwamba dini hii ya Uislamu itakuwa inaendelea na itaendelea kuwepo maadama Al-Kaaba itaendelea kuwepo, na hivyo ni dalili kwamba dini ya Uislamu itaendelea kuwa muda wote huyo. Wakana an-nabiyu alayhi salatu wassalamu qabla al-hijrati yastakbilu al-Ka'bata wa bait al-Maqdis. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa Maka kabla hajahamia Madina, kwenye sala zake alikuwa anaelekea zote mbili, anaelekea Baitul Maqdis na anaelekea Al-Kaaba. Yani bimaana anasimama sehemu ambapo Al-Kaaba inakuwa mbele yake na Baitul Maqdis inakuwa mbele yake. Kwa hivyo ukiwa Maka uko kusini, Madina iko kaskazini na Baitul Maqdis iko mbele ya Madina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama kwa kuswali alikuwa anasimama nyuma ya Al-Kaaba. Kwa hivyo anaelekea upande gani? Anaelekea upande wenye Al-Kaaba ipo, na wakati huo huo ndo anaelekea upande wenye Baitul Maqdis ipo, kabla hajahamia Madina. Aliendelea hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Falamma hajara ila al-Madina, alipohamia Mtume katika mji wa Madina, wa fiha al-Yahud, na hapo Madina wapo Mayahudi wanaishi. Iktasara ala istiqbali Baiti al-Maqdis, Mtume aliendelea kuelekea Baitul Maqdis, akaacha al-Kaaba. Kwa nini?
Kwa sababu ni kule ni kibla ya mitume, mitume walikuwa akielekea huko. Kwa hivyo Mtume swalla sallama akasimama anaelekea wapi? Baitul Maqdis. Maka imebakia kusini, yeye amekuwa kaskazini, ni Madina, iko noro ya Maka. Kwa hivyo hana tena namna ya kurudia tena atazame Maka, akaendelea anaelekea Baitul Maqdis upande wa mbele yake. Kwa hivyo alifanya hivyo miezi 16, 16 shahran, miezi 16 anaelekea huko. Lakini wakana yatashawaku ila istiqbali alkaaba, alikuwa na hamu aelekee alkaaba almusharrafa. Kwa hivyo anataka aelekee kwenye Kaaba tukufu, ashrafi buqatin ala al-ardi, Alkaaba ambayo ndio sehemu tukufu zaidi ya zingine zote hapa kwenye ardhi. Wa athari abil anbiyai, na Makka hiyo Alkaaba ni athar, ni alama imeachwa na baba wa mitume ambayo ni nani? Imami al-Hunafa, imamu wa wale walioachana na mila za shirki wakaelekea kwenye tauhid, ambayo ni Ibrahim alayhi salam, Mtume Ibrahim. Kwa hivyo alikuwa mtume ana hamu aelekee wapi? Kwenye Alkaaba. Fasurifat alqiblatu ila alkaaba fi sana thaniya. Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha mtume baada ya kuwa ndio yani matamanivu yake na mategemeo yake na matarajio yake kwa muda mrefu, Allah akamwamuru mtume arudie tena kuelekea sasa alkibla iwe Kaaba, aachane na Baitul Maqdis, sasa aelekee wapi? Kwenye Alkaaba, mwaka wa pili baada ya kuhamia Madina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akageuza, alikuwa anaelekea kaskazini, akageuza iko Madina, akaelekea kusini, akawa ameipa Baitul Maqdis mgongo. Kwa hivyo kibla kwake ikawa imebadilishwa kwenye Alkaaba almusharrafa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, istiqbalu alqiblati fi salah thabitun fi alkitabi wa sunna wal ijma. Watu kuelekea kibla wakisali, ili ni jambo limethibiti kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, aliposema Mwenyezi Mungu, elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Wa haithu ma kuntum, kuna nyingine fawallu wujuhakum shatara, na mahala popote mtapokuwa elekezeni nyuso zenu upande huyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwamuru mtume anaposwali kwa mara hii aachane na Baitul Maqdis, sasa aelekee wapi? Almasjidul Haram. Ikawa ni nasakh ya sheria ya mwanzo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama hakuelekea Baitul Maqdis kwa matakwa yake, alielekea kule kwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kulikuwa malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuelekea Baitul Maqdis ni ili Mwenyezi Mungu aunganishe risala ya utume wa Muhammad na risala ya mitume wengine wote kama ni risala moja. Ujumbe wao ni mmoja wa Allah ambao amewatuma duniani, na ndio maana mtume akaelekea kule walipoelekea mitume kabla yake. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba mitume wote ni watu wa moja na wenye ujumbe mmoja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo lilipothibiti kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anabadili analotaka katika sheria yake, kama sema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu umul kitab. Allah hubadili au hugeuza au hufuta atakayo katika sheria zake na huziacha azitakazo, na kwake Allah ndio maandishi yote yapo. Allah akabadili sheria hiyo ikawa ni nasakh, ni kubadilisha sheria iliyothibiti mwanzo katika dini. Mtume Muhammad kuamrishwa na Allah aelekee Baitul Maqdis, ikabadilishwa hiyo na sheria ya pili ya kuamrishwa kwa kauli ya Allah, fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam, aelekee upande wa msikiti mtukufu ambaye ni Alkaaba. Kwa hivyo ndugu zangu, kuelekea Alkaaba Wakati wa swala ni jambo ambalo limethibiti kwenye kitabu na sunna na ijmaa ya umma wa Kiislamu kwamba hakuna swala bila kuelekea huko. Wa huwa shartun lis-sala, ni sharti ya sala kusihi. La tasiu bidunihi, haisihi swala iwapo hakuna kibla, illa inda al-ajzi, isipokuwa mtu ashindwe kupata kibla akajitahidi sawa na jitihada yake akaswali, Mwenyezi Mungu atamkubalia sawa na jitihada yake. Au nafila, au inajuzu mtu akasali bila kibla akiwa kwenye sala ya sunna, kama ilivyokuja hadithi yetu hii. Umeanza kuswali uko juu ya farasi, kisha farasi anageuka upande wenye hakuna kibla, unaendelea kuswali vile vile kwenye farasi wako mpaka sala ile itapomalizika. Kwa hivyo inajuzu kwa sababu ya dharura ukasali kwenye mnyama ambaye atakuelekeza upande usiokuwa wa kibla, kama itavyokuja kubainisha kwenye hadithi zifuatazo. Kwa jumla, ndugu zangu Waislamu, kibla ni Waislamu kuelekea upande wa Kaaba, na mafukaha wa Kiislamu wamegawa qiblatul musalli ila thalathati aqsam. Mafukaha wamegawa kibla cha mwenye kuswali kwenye migawanyiko mitatu, kwamba mtu mwenye yuko anasali kibla yake iko kwenye aina au migawanyiko mitatu. Wa kwanza, qiblatu man fil masjidil haram, qiblatu man fil masjidil haram ni qibla ya mtu ambaye yuko mle mle msikiti mtukufu wa Maka. Faqiblatuhu muayanatu al-Kaaba, ule ambaye atakuwa pale msikitini Maka, kibla yake ni kuiangalia al-Kaaba hivi
Ana kwa ana.
ana kwa ana. Akiwa mle msikitini akaangalia Kaaba iko hapa, akaangalia hapa pembeni ya Kaaba, hana swala. Maadama yuko msikitini, kibla yake ni kuiona al-Kaaba kwa sababu iko mbele yake, aielekee. Huyo ni mtu mwenye yuko msikitini. Atayekuwa nje ya msikiti, nje ya msikiti wa Kaaba, wa Masjidul Haram, ni msikiti umeizunguka al-Kaaba. Atayekuwa nje hawezi kuiona al-Kaaba, kibla yake ni kuelekea ule msikiti. Mtu atayekuwa nje ya msikiti wa Maka, sawa pale au nafasi yoyote pale Maka, kibla yake ni kuelekea kwenye msikiti unaelekea. Ni maana wenye wako mashariki wataelekea upande wa kuitazama al-Kaaba kama wanaitazama magharibi, wenye wako magharibi wataitazama al-Kaaba kama wenye kuangalia mashariki, wenye wako kusini wataitazama mbele yao kaskazini, wenye wako kaskazini wataitazama mbele yao kusini. Bimaana al-Kaaba wataizunguka kila watu upande wao, waangalie ule msikiti kwenye huko, wanauzunguka kwa kuangalia upande wenye msikiti huko. Hiyo ni aina ya pili ya kibla. Wenye wako nje ya msikiti wa Maka wataswali wanaelekea upande wenye msikiti wa Maka upo. Aina ya tatu ni wenye kuwa mbali au nje ya Maka, sisi dunia nzima. Ndio maana nasema shatra nahia, si tutaelekea upande wenye Maka iko, upande wenye Maka inapatikana sawa na jinsi watu wataelekea. Wenye watakuwa kaskazini wataiangalia kama kusini, wenye watakuwa kusini wataiangalia kama kaskazini, wenye watakuwa magharibi wataiangalia kama mashariki, wenye watakuwa mashariki wataiangalia kama magharibi. Kwenye pande zote itabaki Maka iko katikati yao, wanaitazama kila watu sawa na kote yenye wako hemo. Kwa hivyo itabaki wanaizunguka na kuiangalia au na kuielekea sawa na upande wenye wako ndani yake. Na hili ni jambo la kawaida, na hasa kwenye walimwengu tumefikia leo, Haliwasumbui watu wala halina uzito wowote watu kulidiriki na kuliona. Hili suala liliwahi kuleta matatizo sana kwenye jamii yetu hapa, lakini watu hawakujua matatizo yaliletwa na nini. Hawakuelewa watu sababu gani ileta matatizo kwenye hili suala. Leo halina shida, lakini zama zile liligombeza watu, wakawa vurugu na fujo, mpaka watu wakazua, watu wamepewa franga za Wamarekani na mengineyo. Wallahi, jamii yetu Mungu atuelekeze.
Amin.
Sababu kubwa ya hili suala kuleta matatizo wakati ule mwaka wa 2002, kumepita miaka 22 leo. Hii jamii, ndugu zangu Waislamu, kuna watu wasiotaka jamii kuelekea mwelekeo mmoja mpaka leo wako. Kuna watu wasiotaka ndani ya hii jamii ielekezwe mwelekeo umoja, bimaana pawepo sehemu ambayo inatoa amri na watu wengine wafanye nini? Wasikilize, wafuate. Sasa kuna watu maslahiyuna, watu wa maslahi, anaona watu wote wakishaanza kuelekea sehemu moja maslahi zitapotea. Kwa hivyo hawa wanafanya sababu na mbinu kwenye kila kitu kinakusudia kuwakusanya watu, kipigwe vita, ila jamii baki na tumakundi makundi, umoja ukosekana. Ndio sababu pekee. Haikuwa masala kwamba eti watu hawaelewi, wala haikuwa masala kwamba masala imeleta vurugu. Sababu ilikuwa kwa nini mlete nidhamu katika jamii? Kwa nini mlete nidhamu? Hatutaki nidhamu. Kila mtu anataka awe na maamuzi yake. Jamii ikishakuwa mutashardhima na tumakundi makundi, kila watu wa maslahi wanapata fursa ya kufanya mambo yao. Kwa hivyo hawa wakapita ndani ya watu kwa kuzua na kuzusha madai mengi, pesa zimeliwa, watu wamepewa pesa na wazungu, ikawa ni vurugu, fujo misikitini, na watu wakasimama karibu watu wauane. Sababu haikuwa ni masala, sababu ilikuwa ni hilo. Na hao watu mpaka leo wapo. Lile kama lilipita, leo kunaweza kuja lingine, wakashikia hapo ili liwe sababu ya kuwatanisha Waislamu. Kaeni macho ndugu zangu Waislamu. Kuna watu malengo yao ni kuharibu umma. Ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza ndani ya nchi yetu ya Burundi wakati ule linaundwa baraza la masheikh
Nchini Burundi
katika nchi ya Burundi na kuyachukua majukumu ya kutaka kuiongoza dini na mambo yote yasimame chini ya uongozi wa dini, na pawepo nidhamu kuelekeza mambo, ingalau ni madogo madogo, lakini yaelekezwe ili watu waanze kuchukua sera, tuache kwenda hivi vurugu vurugu. Wakati huyo nakumbuka viongozi waliokuwepo walianza kuchukua baadhi ya maamuzi fulani yalianza kuwatia watu woga. Mmoja katika maamuzi yalianza kuwatia woga ni maamuzi ya kuwakataza mashekhe, maimamu, mahala popote watapokuwa wakikabidhiwa zakatul mal na muumini yoyote ule, wasizipokei, waelekeze sehemu ambao zitapokelewa, zielekezwe kwa mtu ambaye atakuwa muhusika, akateuliwa, atahusikana na kupokea katika zaka za Waislamu nchi nzima, ili zikusanywe, ili tuone patapatikana nini kinaweza kuundwa kwa maendeleo ya jamii. Wallahi, hilo jambo lilipigwa vita sijawahi kuona, na miongoni mwa hiyo vita ndio hii masala.
Baitul Mal.
Miongoni mwa hiyo vita, pindi tuliposimamia hilo suala kwamba ni lazima nyote leteni sehemu moja, kumbe tuonyeshe kwamba pana vurugu, ili kichombo kiache kuchukua hayo maamuzi. Unaona sababu vurugu ikaanza kwa ajili ya kuziwia maamuzi kama hayo yasiwi, ili paendelee vurugu vile vile, watu waendelee na vurugu zao kama walivyokuwa wakati ule. Wala haikuwa masala iligombeza watu. Hiyo ndio sababu na kiini. Lakini kwa sababu ilikuwa ni fursa, si rahisi kuwaeleza watu wakakuelewa, si rahisi kuwashereheshea watu wakafahamu.
Hali ilikuwa kwa sura kama hiyo, watu wakazusha, ikawa watu wakizungumzia masala hiyo ni fujo msikitini, watu wanapigwa na nini, ionekane kwamba baraza la mashehe limekufa, hakuna maamuzi wanaweza kuyafanya, na hivyo wale watu wa vurugu wakawa wamefaulu. Kwa hivyo leo wanaweza akafanya lingine. Leo Mufti, Mwenyezi Mungu amrahisishie, ana mwelekeo wa kuunda Baitul Mal, ana mwelekeo wa kuunda Baitul Mal. Siku mbili tatu tu ziko usoni, Mwenyezi Mungu akimjalia anaweza akatangaza kuundwa kwa Baitul Mal na kuunda tume ambayo itakuwa husika ya jambo kama hilo. Billahi alaikum, ndio mtasikia watu, ndio mtasikia watu. Mimi nimewatangazia watu, mimi tokea nimetoka shuleni mpaka leo sijapokea zakatul mali ya mtu mkononi mwangu, na kama yuko atasema sijapokea. Akileta nilikuwa wengi na watuma, nendeni makao makuu. Zaka haipokelewi na mtu, sijapokea kwa sababu si sunna. Sio kila mtu akiletewa aweke. Sasa umma tutakusanyaje? Akileta mtu wekeni sehemu moja, hapa ndio tukusanyie sote, halafu kionekane kilichokusanywa, halafu tuone tutafanya nini kwa ajili ya jamii yetu. Hili jambo halijawezekana hapa kwenye jamii yetu, na ndio makmaduda hapa ndio mahala pa matatizo. Lakini ndugu zangu, acha nikwambieni, umma hauwezi kusalimika maadama hilo jambo hatujalichukua likawa limeshikwa kwenye sehemu. Ndio tutajua wale ndugu zetu wenye uwezo wanapotoa wametoa kiasi gani, na sisi wenye kutaka kuja kugawa hicho kiwango tutawagawia kina nani. Lakini mimi niletewe nipokee, shekhe fulani aletewe apokee, shekhe ule apokee, shekhe ule apokee, ule apokee, kila mtu apokee. Tutajua tumepata ngapi, tutajua tuwapa kina nani, tutajua tutabakisha nini. Matokeo yake jamii imeishi kwenye umaskini miaka yote. Kumbe hili jambo ndugu zangu si halifai, halifai kabisa. Sababu kubwa ileta vurugu za mazile ilikuwa ni kukwamisha maamuzi ya baraza la masheikh, sio kukataa masala lakini wale waliozusha hiyo hawakutaka kuonyesha nini, lakini yale waliokuwa wameyasikia miongoni mwa maamuzi ambayo baraza linakuja nayo, kuja kugonga baadhi ya mambo ya watu, maslahi za watu. Watu kila mtu alikuwa ameshazoeleka, watu mjini wanamleteaga yeye, alafu ugeuze upeleke fasi fulani. Hii hali ndugu zangu, hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sehemu moja anakusanyia, masahabu walikuwa na sehemu moja wanakusanyia, na ndio tutafaulu.
Alayhi wa alihi wasallam.
Tukifanya hivyo tutakuwa na athari, tutakuwa na athari, tutaacha alama. Lakini kila mtu akikusanya akaweka vyake, akapokea, akagawa kivyake. Mimi sijawatuhumu masheikh kama wanakula, wanaweza kupokea wakagawa, lakini si vizuri. Acha wakusanye sehemu moja,
Ya uongozi.
sehemu ambapo kuna uongozi, halafu uongozi uulizwe kile kinachokusanywa. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa sababu ikafanya watu wafanye vurugu na fujo na nini. Ala kulli hal, ni kama kuzindua, sababu yaliyotokea labda yanaweza yakajikariri, pakaja amri zingine ambazo zitataka kuchukuliwa, lakini sababu ya kuanza fikra ya Baitul Mal, watu wakaanza kuanza kupinga na kukataa, ili hawatakataa tunapinga Baitul Mal, watazusha fujo tu kwenye masala fulani imetokea fujo fujo fujo, lakini lengo mambo yakisimama Baitul Mali kama haikuwa, watu wanaendelea na mambo yao. Ndio mipango ya watu hiyo. Allah atulinde. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, umma wa Kiislamu ni lazima tuwe na sehemu moja tunakusanya uwezo wetu kwa minajili ya kuendeleza jamii, kwa minajili ya kuwapa nguvu hata hao viongozi ambao wanayekuja tunataka watufanyie haya na haya na haya, na hatujawa na uwezo wa sisi kuwapa. Kumbe acha wakusanye zile nguvu ambazo Waislamu wanatoa ziwe mikono yao, halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaulize kile ambacho wamekikusanya na namna wanavyokitumia. Mwenyezi Mungu akitujalia insha Allah, Tutaendelea kueleza hadithi hii kwenye darsa lijalo, ambayo ni hadithi ya kwanza kwenye mlango wa kuelekea KIBLA. Tulikuwa tumesomewa lakini muda umefika mbali. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, shekhe wetu Allah kuhifadhi na kujalie aweke kwenye mizani yako ya hasanati. Ama swali langu la kwanza nilikuwa nataulizia kuhusikana na mtu mwenye anakataa kusalia msikitini eti sababu hawakupinda. Vipi huyu mtu anasema huu msikiti kama hawajapinda mimi siwezi nikasalia ndani? Hilo ndo swali la kwanza. Ama swali la pili ni kushikana na iqama. Pindi muadhin anapomaliza kukimu sala, unasikia watu wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Je, hili jambo liko na dalili ama vipi? Jazakumullahu khair.
Watu ndio wanasema.
Ndio.
Naam. Amerudisha masala ambazo zilikuwa wakati huyo. Wakati ule sisi tulikuwa kwenye uongozi wa baraza la masheikh kama zile na kaka yangu Sheikh Abubakar, Mwenyezi Mungu amrehemu. Kundi la vurugu halikusagi njia ili wafikie malengo ya hilo. Nimekuambia ni misio kubwa ilikuwa kuziwia yale maamuzi ambayo yanataka kuletwa na baraza, kuja kuhatarisha mambo. Waliwatembelea mashehe, lakini wakatembelewa kwa sura tofauti ili kuzua katikati ya baraza la mashehe tofauti. Sisi huku kwetu kama viongozi tukiwaita wenzetu, tunataka tutumie ule utaratibu wa kisheria wa mazungumzo na maelewano na kuchukua maamuzi yaende kwenye njia moja. Kusiwi tena huyu aseme nitaleta hiki, huyu nitaleta hiki, hata kama masala za dini zinajuzu kauli mbili tatu, lakini uongozi na viongozi wanapokuwa wamekubaliana na nyie kwamba tunakwenda na hii, huwa watu wanaacha zile kauli wako nazo kwa sababu ya kukusanya umoja upatikane. Kwa kuwa tulikuwa tunaona kwenye wanakusudia, tuliwaita mashehe tukakaa tukawaambia swala tuko hapa, masala ni uongozi, maamuzi ya uongozi yameshasainiwa na amir, kiongozi wa jamii, yamesainiwa na mufti, tunakwenda na hili ambalo halina mukhalafa, bali ni katika kutengeneza na haya, kila mmoja abaki nayo, yatahafadhu bihi, hiyo ni rai yake, abaki nayo ili tujenge umoja wa jamii, kwa sababu hili likifeli halifelishi hili, litafelisha mengi ambayo ataonekana baraza litakuyachukua, hayatakuwa na misdakia, hatakuwa na nguvu tena. Kwa makusudio ilikuwa ni hiyo, lakini Mwenyezi Mungu atunusuru na atusamehe. Sote ni binadamu. Kuna baadhi ya mashehe hawakuheshimu yule utaratibu, kila mmoja akawa anasimama kwenye msikiti wake, kila huyu kwake, kila kwenye yuko anasema maoni yake. Na hili fasi yote litapokuwa, maadaama mnakusudia kwenda kwenye njia moja, billahi alaikum, mtapokuwa mmeshajenga ili pakipatikana mwenye atasema kinyume na hivyo, ule ile nguvu tunayoikusudia hatutafika tena, kwa sababu shaitan kila siku upenda watu wenye firqa, kugawanya watu. Kuna watu watamsapoti huyu, ile safari ya kuelekea hamtokuwa nayo tena. Sisi kama viongozi tuliona msimamo ambao unafaa kutetewa ni ule ambao tumekubaliana na ambao uongozi umepitisha. Kwa hivyo uongozi ukabaki na msimamo kwamba ni lazima watu wote waelekee kwa tumesema. Lakini kifikhi ni suala pana. Kifikhi ni suala pana, alafu ni suala ijtihadi, limejengeka kwenye ijtihada, haina tatizo. Ama mwelekeo wa siasa ya uongozi ukiliacha hivyo unaharibu. Na ndio maana msimamo wetu uliendelea kubaki kwenye msimamo wa uongozi unavyosema kwenye jambo hili. Ama kuhusiana na suala la kifikhi halina shida. Na wallahu a'lam. Mtu akisema la ilaha illa Allah warudie tena, kama gisi ni kama tumerudia kule kwenye hadithi idha sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqul. Sasa ikama mbona hawakusema mengine, waseme tu ile la mwisho.
Ameanza kama mwanzo mpaka mwisho, mpaka anamalizia kad qamati salatu, kad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, watu la ilaha, na wao wanasimama. Allahu aalam, sioni, mimi sijui kama pana, sina wala dalili kwamba kusema hivyo inajuzu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa shehe, mimi swali langu nitaka kidogo munielimishe, ni ya kuhusu swali langu ni kuhusu taalimu, jinsi wakati wote tunaelimishwa hapa kusali sala iliyokuwa bora, sifa ya muumini ni kuwa iko nyuma ya imamu. Sawa. Vipi sasa, nataka kuuliza swali kwa kuhusu Masjidi Haram. Wamoja wataweza kukutana sala wanasali nyuma ya imamu na wengine wakawa pembeni na wengine wakawa mbele ya imamu. Utaweza ukanisherehesha majina gani wataweza kupata kwa ajili wataweza wote walingane, wapewe majina moja na mmoja wataweza kuwa wako pembeni. Na sisi hapa mara nyingi kwa taalimu wanatuambia sala iliyokuwa bora ni kusali kwa wakati nyuma ya imamu. Sawa, nashukuru. Asalamu alaikum.
Nakuelewa Masjid al-Haram Makka.
Maka katika nini?
Ulizo lake nzuri mmelisikia, anasema tunaambiwa kwamba imamu awe wapi? Awe mbele, awe mbele na watu wawe nyuma ya imamu. Masjidul Haram ni dairi, msikiti uko kizungu, yani ni mzunguko, yani imamu yuko mbele ya hawa wako mbele, lakini kuna wengine wako pale anaangalia, yani wao kama mbele yake anatazamana nao, kwa sababu pale kwenye imamu anasali saba zinazunguka, ndio kisi msikiti wote huko. Sasa imamu itakuwaje na wale hawako, wako wanaonekana wako mbele yake? La, imamu yuko mbele, kwa sababu imamu pale Masjidul Haram anakuja kuswali pale kwenye Kaaba. Imamu hasali mbele kama sisi tuko na mimbari hapa Masjidul Haram, imamu anateremkaga anakuja mpaka pale pale kwenye, yani kwenye Kaaba pale mbele ya makabu Ibrahim, ndio anawekaga mimbari yake anasali pale, Al-Kaaba iko mbele yake. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine yuko mbele ya imamu na Al-Kaaba, kwa hiyo ndio yuko pale na Al-Kaaba mbele yake. Hawa ambao wanayezunguka kule wao pia wako nyuma ya imamu, kwa sababu ikiwa safa ya kwanza tuseme hii simu yangu ndio iko hapa, hii ndio Al-Kaaba, imamu yuko hapa. Kwa hivyo safa ya kwanza inaanza hapa nyuma ya imamu, inazunguka Al-Kaaba yote. Safa ya pili inakuwa inazunguka. Kwa hivyo imamu yuko mbele ya wote, hakuna mtu yuko mbele ya imamu. Ndio mtu imamu anakuwa yuko mbele, inma juila al-imamu li'annahu yatamu au yakumu amama al-akharin. Imamu yuko mbele ya wengine anawaongoza watu wote wanamfuata. Kwa hivyo ile kiviringo unayoiona sio kwamba kuna mtu yuko mbele ya imamu, hapana, imamu ndio yuko mbele peke yake. Kwa hivyo safa yenye inamfuata imamu inamzunguka imamu na inazunguka Al-Kaaba yote. Kwa hivyo ile kwenye imamu amekuwa hakuna mtu mwingine kwa mzunguko mzima, anabakia imamu yuko mbele. Na kwa hivyo na msikiti wote hivyo imamu anabakia yuko mbele, na imekuwa hivyo kwa sababu hawangekuwa eti pawepo yani imamu awe kama hapa asali anaelekea sehemu moja. Nimekuambieni kama pale kwenye msikiti mtukufu wa Maka watu jinsi wamekaa sehemu zao zote wanaelekea kwenye Kaaba ipo. Kwa ni picha ya jinsi dunia iko na jinsi Kaaba ipo na jinsi Maka ipo, tunaizunguka kwa mustawa wa dunia yote. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.